Na kusogezea habari za michezo na burudani zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Ijumaa ya leo. Nikilianza na gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Habari kubwa inasema madola yaanza, faru weusi kibaruani leo. Okay, hii habari inanikimbia. Hawa wanaingia wale wanatoka ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Kumekucha kombe la Kagame CECAFA. Ehe, michuano ya CECAFA ya kombe la Kagame kwa mwaka 2026 inaanza leo jijini Kigali pale Rwanda. Kwa michezo miwili ili kuchezwa katika uwanja wa Amahoro ikishirikisha jumla ya timu 12 zilizogawanywa katika makundi matatu. Mechi ya kwanza itawakutanisha mabingwa wa ligi kuu ya Uganda Vipers dhidi ya Garde Republicain kutoka Djibouti, na mchezo mwingine utakuwa kati ya wenyeji APRFC dhidi ya mabingwa wa Kenya Gor Mahia. Kundi A lina timu za APRFC ya Rwanda, Vipers Uganda na Gor Mahia ya Kenya. Kundi B lina Singida Black Stars, Simba zote za Tanzania, Jamusi ya Sudan Kusini, na kundi C lina Al Hilal ya Sudan, Rayon Sports ya Rwanda na Tusker FC ya Kenya. Rais wa Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, Paulos Andemariam alisema michuano ya awamu hii itakuwa bora kuwahi kuandaliwa katika ukanda huo. Pia alifichua kuwa Rwanda tayari imeonyesha nia ya kuandaa matoleo matatu yajayo ya michuano hiyo, akitoa mfano wa miundombinu imara ya nchi hiyo na uwezo uliothibitishwa kuwa mwenyeji. Shime aongeza makali ushambuliaji Twiga Stars ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Peter anasema habari za hapo jamani, habari za hapa Peter ni njema sana. Anasema wachezaji wa kimataifa inalipa kweli, ila sasa mbona kama tutawasahau wazawa jamani? Aha. Kuna wakati mwingine bwana, kwenye maisha ukitaka kitu inabidi kimoja kiumie ili kingine kiende. Kwa hiyo utaamua wewe. Naligeukia gazeti la Tanzania Leo. Upande wa spoti, habari kubwa inasema chuma kingine chatambulishwa Yanga Sports Club, mastaa wote wafanyiwa vipimo. Okay. Klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Eric Mwijage akitokea klabu ya KMC FC baada ya kufikia mwafaka mzuri. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 amesaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia Yanga kuelekea msimu mpya wa mwaka 2026-2027. Usajili wa Mwijage unakuwa wanne kwa wachezaji wazawa, wengine ni Mohamed Musa, Abdul Nasir Mohamed, Hussein Mihambo wote kutoka Mashujaa FC na Juma Abushiri wa Fountain Gate. Aidha, katika hatua nyingine wachezaji wa timu hiyo juzi walifanya vipimo vya afya ikiwa ni tayari kwa ajili ya kurejea kambini kuanza maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2026-2027. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano Yanga Ali Kamwe alisema kuwa bado wameendelea na usajili wa msimu ujao huku wakitambulisha wachezaji wazawa pekee kwa sasa. Alisema kuwa utambulisho wa wachezaji wa kigeni bado hawajaanza kutambulisha, ambao hivi karibuni watafanya. Wydad Casablanca yazuia mauzo ya mwalimu Simba ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Simba yagoma kumuuza Oura Loemba. Ahoua akaribia kutua Singida Black Stars. Pigo Simba, Kajuna afariki dunia ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo upande wa michezo na burudani. Na aligeukia hapa gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, habari kubwa inasema Dr. Mwinyi afafanua ujenzi mji wa Afcon Fumba. Dr. Pembe aitaka kamati ya uhamasishaji Afcon kuanza maandalizi. Dr. Mwigulu kuongoza washiriki NBC Dodoma Marathon. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 23. KVZ ya upania ubingwa Kagame Cup. Habari hizi zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Naligeukia gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema tuwaombee, tuwaombee.
Hii ni habari ambayo imepewa uzito kabisa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwanaspoti. Alafu picha ambazo zimeambatana na hii habari ni picha za wale wachezaji ambao wamesajiliwa katika klabu ya Yanga na Simba. Wale wapya wote ni makinda tupu hawa, na kweli inabidi tuwaombee. Mambo sio mepesi. Mungu awatangulie katika safari yao ya kimichezo. Agasti 16 ligi kuu bara ugenini, Kagera watacheza na Simba na Mungu watacheza na Yanga ugenini Agasti 14. Pamba watacheza na Simba Agasti 19, Yanga watacheza na Coastal Agasti 20 nyumbani ligi kuu bara. Kiungo ashika pabaya Simba ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Kirafiki leo Ijumaa, Rosenborg watacheza na Man United saa 1 kamili usiku Lerkendal, Norway. Yanga yafuata winga Komoro, Manqoba aachiwa msala, Cho Kitoni vitani leo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. IFFHS ya mfuta machozi Messi ni habari inayoendelea ukurasa wa 9 kwenye gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na kiu kama haijakatika wala usiwe na shaka. Hapa tunaligeukia gazeti la Uhuru. Uhuru vijijini michezo. Habari kubwa inasema usajili Yanga Azam FC moto. Habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake Tanzania Twiga Stars wakifanya mazoezi Morocco jana kujiandaa na fainali za michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON 2026 itakayofanyika nchini humo kuanzia Julai 26 mwaka huu. Steve Barker apiga hesabu kali Kagame ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Sara Tambo kibao, habari kamili inaendelea ukurasa wa 17. Simba ya mlilia Idi Kajuna ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Ngumi karata ya kwanza madola leo, habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. 24 ni idadi ya siku zilizobaki kabla ya kufungwa dirisha la usajili msimu mpya. Sara Tambo kibao ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Saliba apata majanga, habari inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Uhuru kwa Ijumaa ya leo. Na ligeukia gazeti la Taifa Tanzania michezo. Habari kubwa inasema Magori akiri usajili wa mwalimu una mushker. Simba wafuta utambulisho wake kwenye majukwaa yao rasmi baada ya klabu ya Wydad kuibuka. Ni habari ambayo imepewa uzito kabisa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Usajili wa Engineer Hersi na mkakati wa vijana wa wagawa wachambuzi. Yes, furaha kwa wananchi kuwaona wamerejea uwanjani. Ni habari nyingine imepewa uzito. CAF yaongeza timu AFCON nchi tatu za Afrika Mashariki kufaidi mfumo mpya AFCON 2027. Wadau wa soka wamlilia Kajuna azikwa Dar es Salaam. Kitaifa, waamuzi Tanzania waendelea na mafunzo ya VAR ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Kimataifa, rais wa La Liga Tebas amemtaka rais wa FIFA Gianni Infantino kujiuzulu. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania, upande wa michezo na burudani. James Michael anasema anti journalist well done. Thank you so much. Naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema Yanga sasa kushusha vyuma vya kimataifa. Ehe, Kulwa anasema Simba anacheza leo saa ngapi? CECAFA. Nilitaka nishangae. Okay, nitakujibu Kulwa, kwa mvumilivu kiasi. Okay, tabu iko pale pale, Ally Kamwe afunguka. Tabu ipo pale pale, unaweza kusema hivyo baada ya mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga Sports Club kuonesha nia ya dhati kuendeleza utawala wao nchini na barani Afrika kuelekea msimu mpya wa mwaka 2026-2027.
Baada ya kukamilisha awamu ya kwanza ya usajili wa wachezaji wazawa, sasa klabu hiyo inataka kutangaza kiama kwa kushusha vyuma hatari vya kimataifa. Akizungumzia hilo, afisa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Kamwe alisema usajili uliofanywa msimu huu ni hatari kutokana na kila nafasi kukamilika ipasavyo. Lengo ikiwa kuwa na kikosi imara, kikosi chenye ushindani na uwezo wa kutetea mataji ya ndani na kufika mbali zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Kamwe alithibitisha kuwa klabu hiyo imehitimisha rasmi zoezi la kuwatambulisha wachezaji wa ndani, ambapo nyota wa mwisho kutambulishwa alikuwa beki wa kati Eric Mwijage aliyesajiliwa kutoka KMC FC. Tulianza kwa kuwatanguliza wachezaji wazawa na tuna imani kubwa kuwa wana uwezo na viwango vya kubeba matarajio makubwa ya Wanayanga. Kuanzia hivi sasa tunaingia hatua inayofuata ya kutangaza majina ya wachezaji wa kigeni, alisema Ally Kamwe. Hata hivyo, uongozi wa klabu hiyo umesisitiza kuwa mchakato wa usajili msimu huu haukufanywa kwa kufuata mikumbo, bali umezingatia kwa umakini mkubwa mahitaji halisi ya benchi la ufundi na viwango vya juu vya wachezaji waliosajiliwa. Lengo kuu la Yanga Sports Club si kutawala tu soka la nyumbani NBC Premier League, bali pia kuunda kikosi tishio kitakachotikisa ili kushindana vikali na miamba ya soka barani Afrika katika msimu wa mwaka 2026 2027. Ni habari ambayo imepewa uzito hapa. Kulu anasema kumsajili Chuga Boy wameanza kujigamba. Okay, mamia wa mzika Iji Kajuna Kisutu ni habari nyingine ambayo imepewa uzito hapa. Habari nyingine hapa inasema Simba Sports Club yafunguka sakata la mwalimu Wydad. Uongozi wa klabu ya Simba Sports Club umetoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na taarifa iliyotolewa na klabu ya Wydad AC ya Morocco kuhusu hatima ya mshambuliaji Selemani Mwalimu. Mwalimu ambaye anaichezea Simba Sports Club kwa mkopo, hivi karibuni alitangazwa na Msimbazi kuwa ataendelea kuwepo klabuni hapo kwa mkataba mwingine wa mkopo wa mwaka mmoja kwa msimu wa mwaka 2026 2027. Hata hivyo, mambo yalibadilika baada ya klabu ya Wydad AC kutoa taarifa rasmi ikikanusha kuwepo kwa makubaliano yoyote mapya, huku ikisisitiza kuwa mchezaji huyo bado ni mali yao halali. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali alisema tatizo halikutokana na klabu yao bali imesababishwa na mabadiliko ya uongozi ndani ya Wydad AC. Alisema viongozi waliokuwa wakisimamia mazungumzo ya awali waliondoka madarakani na kuacha nafasi zao kwa uongozi mpya. Ukweli ni kwamba Selemani Mwalimu alikuwa kwetu kwa mkopo wa mwaka mmoja msimu uliopita, alionyesha kiwango cha kuridhisha sana, ndio maana tukaona kuna haja ya kuomba huduma yake kwa msimu mwingine, alisema Ahmed Ali. Simba Sports Club ilifuata kanuni na taratibu zote za usajili kwa kuwasiliana rasmi na uongozi wa Wydad AC pamoja na wakala wa mchezaji huyo kabla ya kufikia mwafaka. Klabu zote mbili zilifanya mazungumzo kwa njia rasmi ya barua pepe na Wydad waliridhia kumtoa mchezaji huyo kwa mkopo. Mchanganuo wa ada ya mkopo ambapo Simba walikubaliana nao, huku deadline ya kumaliza malipo hayo ikipangwa kwa Julai 31, 2026. Aidha, Ahmed Ali alisisitiza kuwa Simba haina makosa yoyote kwenye mchakato huo na sasa hivi wako kwenye mazungumzo na uongozi mpya wa Wydad AC ili kuweka mambo sawa. Tumezungumza na Wydad AC na kubainisha kuwa changamoto imekuja baada ya viongozi waliopita kuondoka. Jukumu letu kwa sasa ni kuonesha uongozi mpya, nyaraka na makubaliano tuliyofanya na rais aliyekuwepo. Wakiridhia, Selemani ataendelea kubaki Msimbazi kama ilivyopangwa, alisema Ahmed. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Msikilizaji wa Imbanasi Radio, kila siku saa 2:30 mpaka saa 3 kamili asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki, tunaungana na idhaa ya Kiswahili ya Radio France International kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Usikose kusikiliza Imbanasi Radio kila siku.
Book House ni wauzaji wa kompyuta aina zote za Apple, yani MacBook Air, MacBook Pro, iMac, Mac Mini na accessories zote za Mac kama adapters, screen, SSD, logic board, batteries na kadhalika. Pia tunatengeneza kompyuta za Mac pamoja na simu za Apple. Zaidi ya hayo, tunanunua pia MacBook used ambazo ni nzima na mbovu. Tupo Kariakoo na Morocco Airtel. Tupigie simu namba 0683913891. Karibu leo MacBook House.
Kwa jina naitwa Laurent Ludovic, ni mkurugenzi wa Imba Nasi Radio. Niwashukuru nyote ambao mmekuwa wasikilizaji wetu kwa kusikiliza redio yetu ambayo ni online radio. Nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha kusikiliza redio yetu, kwani tutawaletea vipindi vingi ambavyo vitawaelimisha na kuwaburudisha. Tunawaahidi hatutawaangusha.
Karibu Tanganyika Productions. Tuna wataalam wa audio recording, mixing na mastering kwa kwaya aina zote. Hapa tunawajenga wanakwaya, tunafundisha matumizi sahihi na mpangilio wa sauti ili kila sauti iwe vizuri na kuleta ubora wa wimbo. Hapa ni mahali ambapo sauti zinatengenezwa kwa usahihi. Tuna vifaa vya kisasa na bora kabisa. Tunatoa huduma ya mobile studio, yani tunakufuata hadi ulipo. Tunapatikana Area C Dodoma na pia Dar es Salaam Kitunda. Wasiliana nasi kupitia namba 0762 380 376. Tanganyika Productions, forward ever. Asante sana kwa kuendelea kuitegea Imba Nasi Radio. Asante kwa kuendelea kuwa nami. Dakika 45 zimeondoka baada ya kugonga 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kulwa Robert anasema Simba wanacheza saa ngapi? Simba kwenye CECAFA Kagame Cup watacheza saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki dhidi ya Mogadishu City Club tarehe 25 Julai 2026 huko Kigali. Okay, tugeukie sasa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa inasema Makonda, mikoa isiyoshiriki Taifa Cup viongozi watupishe. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Kibwana alamba mkataba mpya Yanga. Mashami Vincent kocha mpya Dodoma Jiji. Okay, MT 108521 CPL Hassan Gumbo MVP wa CDF Cup ni habari nyingine ambayo imepewa uzito hapa. Boko Mkude kuagwa Simba Day ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Nikiliangazia gazeti la Mwanahabari upande wa michezo kwa Ijumaa ya leo. Habari kubwa hapa inasema Job Mzize warejea mazoezini Yanga, Kajuna wa Simba afariki dunia. Makonda, mikoa isiyoshiriki Taifa Cup viongozi watupishe. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Na hizi ni habari ambazo zimepewa uzito kwenye magazeti ya Ijumaa ya leo. Nikukumbushe msikilizaji na mfuatiliaji wa Imba Nasi Radio, hapo YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu hii uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakupatia hapa katika channel yetu. Unaweza kupakua app ya Imba Nasi. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Google Play Store, andika Imba Nasi, utaiona icon yetu hapo, maiki fulani hivi imedesainiwa kwa ustadi mkubwa kabisa, ina rangi ya chungwa na nyeusi. Download kisha install kwenye simu yako. Uzuri wa kuwa na app ni kwamba ina save muda, ina save gharama na vile vile kama ni mpenzi wa muziki, hii ni sehemu nzuri sana ya kuweza